Unasema yeye ashindaye atayarithi haya. Yeye ashindaye atayarithi haya. Hayo tutaenda kuyaangalia kwa kadri tunavyoingia ndani, tutaona hayo tutakayarithi. Bwana asifiwe sana. Mimi mtu akitaka kunifurahisha aniambie habari za mbinguni, lakini habari za mambo mengine, za watu, za vitu vingine zinaweza sinifurahishe sana. Lakini ukitaka kunifurahisha sana niambie habari ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kila mtu aliyeokoka vizuri anatakiwa kujua habari za mbinguni. Haleluya.
Amen.
Kila mtu ambaye ameokoka vizuri anayetaka kwenda mbinguni anatakiwa kujua habari za mbinguni. Bwana asifiwe. Tuangalie neno letu la ujumbe wa leo katika Ufunuo 21 mstari wa 7. Ufunuo Yohana sura ya 21 na mstari wa 7, Biblia inasema yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Haya kuyarithi na yatamani sana. Napenda nikutie moyo na wewe utamani sana haya mambo ya kuyarithi. Ili mtu awe mwana wa Mungu anapaswa kuingia kwenye mashindano na hata kushinda. Ili mtu awe mwana wa Mungu, cha kwanza sharti ni kuingia kwenye mashindano, lakini sio kuingia tu na kushinda. Huwezi kuambiwa wewe ni mchezaji mzuri kama hujawahi kushinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nimewaona wapiganaji ngumi. Hawezi kupewa mtu tuzo tu kwa sababu ameingia kwenye mashindano. Ni pale aliposhinda ndiye anapewa tuzo, si ndio hivyo?
Hivyo
Ili mradi tu umeingia kwenye mashindano alafu hujashinda, utapewa tuzo yote? Hauwezi kupewa. Ili sisi tuweze kuyarithi hayo, lazima tushinde hayo mashindano. Tuangalie katika maisha ya wokovu tumewekewa mashindano mbele yetu. Yaani katika maisha yetu yote ya wokovu mbele kuna mashindano. Sina nia nikuvunje moyo wewe ambao umeanza wokovu hivi karibuni, lakini napenda nikutie moyo, hayo mashindano yana matokeo huko mbele. Haleluya. Hayo mashindano ukishinda huko mbele yako mambo mazuri tutayarithi. Kuna taji nzuri tutaziangalia hapo mbele, lakini tuangalie kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa kwanza. Waebrania, naomba msome mzuri. Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 12 na ule mstari wa kwanza, naomba msomi wameshapata asome.
nisome kitabu cha Ibrania 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Amen.
Haleluya. Sisi katika maisha yetu ya wokovu tunaambiwa kuna kundi kubwa la mashahidi linalotuzunguka kuhakikisha hayo mashindano kama tunashindana vizuri. Liko kundi la watu ambao wao wako nje lakini wanatuzunguka. Je, hayo mashindano yetu tunashindana vizuri? Lakini anasema tuweke kando kila mzigo mzito. Kuna mizigo mizito mingine ni ya kuweka kando, wapendwa. Usipokubali kuweka mzigo mzito kando, hayo mashindano hutashinda. Haleluya. Huwezi kushindana huku umelemewa na mzigo. Kwa wale wanaoshindana, tumeona wengi wengine wanavua nguo wanaziona zito ili waweze kushinda mashindano. Nani ameona wale wapiganaji ngumi wanavua nguo wapigana uchi, nguo zao wanaziona zito?
Mizito. Sina maana na sisi tuvue nguo, lakini nasema tuweke kando kila mzigo ambao unaweza kutufanya tusiweze kushindana vizuri.
Amina.
Wapiganaji wengi wanavua hata viatu wanaviona vizito, ni mzigo. Kuna mizigo inayotufanya tukawa mbali na mapenzi ya Mungu, hata hayo mashindano yakawa magumu. Mzigo unaweza ukawa ni uko ndani ya maisha yako wewe mwenyewe. Jinsi ulivyopanga maisha yako, unaweza ukawa umejiwekea mizigo mizito ambayo mashindano haya huwezi kushinda. Unataka mambo ya dunia uende nayo na ya Mungu uende nayo, ni vigumu kushindana na kushinda. Nataka mzigo wa dunia unao, mzigo wa dhambi unao, mzigo wa mambo ya maisha ya kawaida unao. Sasa mizigo hii ni mizito. Ndio maana neno linasema tuweke kando kila mzigo mzito ili tuweze kushindana tukiwa wepesi. Bwana asifiwe. Kuna mtu maisha yake ya kila siku ndio mzigo wake mzito. Anaweza tu maisha, hawezi habari ya kwenda mbinguni. Si tunaambiwa tukishinda huko mbinguni kuna vinono, kuna baraka, lakini yeye anasema, yani yeye anataka tu haya haya ya kila siku ambayo tutayacha hapa hapa twende nayo. Lakini tukijua kwamba kule kuna vitu vizuri kuliko tunavyoviona duniani, tutakuweka kando kila mzigo mzito. Ukijua mzigo ulionao unakufanya usimwabudu Mungu kwa uhuru, uweke kando huo mzigo, ni mzito. Nasema weka kando huo mzigo. Mzigo unakufanya usihudhurie ibada, usisikie neno la Mungu, weka kando huo mzigo, ni mzito. Huwezi kushindana ukiwa umeubeba huo. Hayo mashindano yanatakiwa mwili uwe mwepesi. Kama washindanaji wa michezo yote wanatakiwa miili yao iwe mepesi, wanafanya mazoezi ili miili yao iwe mepesi. Vile vile wanaweka kando hata mavazi yao, hata viatu, kila kitu weka huko kando. Wengine wanakuwa wamevaa raba, au wengine nimeona siku hizi kuna washindanaji wanawake wanapambana ngumi na wanaume. Nani amewaona? Wanapambana ngumi na wanaume na wanashinda. Lakini sizungumzie hao, hao ni watu wa dunia tu, wanataka tuzo hapa duniani. Lakini mimi nazungumzia habari ya kwenda mbinguni. Haleluya! Nazungumzia habari ya kuishi na Kristo milele. Kila mzigo unaoona unakuzuia usiweze kumwabudu Mungu wako vizuri, weka kando. Weka kando. Bwana asifiwe. Siku za nyuma kuna dada mmoja aliokoka, mchungaji wetu wa Dodoma kule sasa, akaniambia, mama mchungaji, mimi kweli nimeokoka, nilikuwa ninaumwa kweli nimepona, lakini biashara yangu mimi ni pombe. Nikamwambia weka kando. Akaniambia sasa nitaishije? Nikamwambia zia, sasa umeshajulikana na Mungu. Mungu anawajua walio wake, na Mungu akikujua atahakikisha utakula. Ondoa hofu. Kweli akaacha. Miaka aliyouza pombe yote hakuweza kujenga, hakuweza kufanya kitu kizuri, lakini alivyoacha amejenga nyumba kwao, hata tukienda tunalala kwao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo tunayoshikilia na kuyaona kama ni ya maana, lakini nasema hayo ni mzigo. Hayo ni mzigo mzito tu. Hayo ni mzigo mzito na kufanya tu usipige vita vizuri vya imani, na wala hayakusaidii. Kuna mtu mwingine anaweza akawa yeye hana muda kabisa wa ibada, shughuli yake ya maisha kila siku kwake ni mzigo. Lakini nenda siku moja mwambie nikopeshe shilingi 50,000, atasema sina. Sio anadanganya, ni kweli hana. Huo ni mzigo tu. Weka kando huo mzigo mzito, mtangulize Yesu. Weka kando huo mzigo mzito, anza na Yesu. Tunapoingia kwenye mashindano katika maisha ya wokovu, Yesu anayajua maisha yetu. Yesu anajua tutaishije, tutakulaje, tutakwendaje. Haiwezi ukaingia kwa Yesu kwa bahati mbaya alafu ukawa na kazi ambayo inakunyima eti usiabudu. Ni kweli? Ukawa na kazi ambayo inakuzuia usifike kwenye nyumba ya Mungu kabisa, au ukafika tu Jumapili. Nataka nikwambie Yesu ni zaidi ya hivyo unavyofikiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimependa sana hilo andiko.
Naomba ulirudie tena, yaani nimelipenda sana.
Biblia inasema katika Waebrania 12 mstari wa kwanza, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Haleluya! Kuna mashahidi wanaoangalia maisha yetu ya kiroho, kundi kubwa la mashahidi wengi wanaochunguza, je, madai yetu ya wokovu ni kweli?
Amina, amina.
Kuna kundi kubwa la mashahidi linalotuangalia. Usije ukafikiri kwamba hamna watu wanaoliona. Roho Mtakatifu anaona, Mungu anaona, lakini wako watu vile vile wanaona madai yetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hilo kundi la mashahidi linathibitisha ni kweli au si kweli. Tuweke kando mizigo ya dhambi. Lile kundi linapoona mtu anatenda dhambi linafahamu. Tusije tukajidanganya kwamba mtu asiyeokoka hazijui dhambi, anajua dhambi vizuri sana. Haleluya! Wangapi wanasema watu wasiokoka hawazijui dhambi? Hawazijui dhambi? Wanazijua vizuri, na wakiona tunakwenda wrong wanajua hapa ni wrong, hapa sio sahihi, wanafahamu. Hilo ni kundi kubwa la mashahidi lililotuzunguka. Ndio maana tuweke kando hiyo mizigo. Wewe jaribu siku moja Jumapili, kuna Jumapili moja mimi sijui nilikuwa na shida gani katika maisha yangu ya wokovu, anzia mwaka wa 87 mpaka leo, sidhani kama nimeshakosa ibada ya Jumapili, ibada 5. Sidhani. Siku hiyo mtu akanikuta akaniuliza, hivi sasa hivi umeacha wokovu? Mbona huko mtaani hizi ni saa za ibada? Huyo ni mtu asiamini. Hao ndio mashahidi wanaotuzunguka. Wanafahamu mtu aliyeokoka anapaswa kufanya kitu fulani. Tunapoacha kufanya wanafahamu. Bwana tusaidie.
Amen.
Tupige mbio vizuri kwa mashindano yale ambayo yamewekwa mbele yetu. Tuangalie mfano wa wagombea. Tunaona kwa mfano siku hizi zilizopita kidogo kulikuwa na kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini utaona jinsi watu wanapojaribu kufanya kampeni zao kuhakikisha kwamba wanashindana vizuri, wanajieleza vizuri, wengine wanawapa watu ahadi ambazo hata haziji kutimia, lakini nia yao wanataka ushindi. Bwana asifiwe. Utaona nia yao wanataka utawala wa hapa duniani, sio mbinguni. Lakini sisi ni zaidi ya hapo. Sisi tunataka kurithi ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tunataka kuurithi utawala wa Kristo, tukatawale na Kristo mbinguni. Ushindani wetu ni mkubwa zaidi ya hao watu. Kama unavyoona wanasiasa wanapokuwa wanagombea nafasi zao, upinzani unakuwa mkubwa. Upinzani wetu na shetani ni mkubwa zaidi, kwa sababu tunagombea nafasi nzuri zaidi ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Haleluya! Wao wanataka tu mambo ya hapa, nikakae mahali nile vizuri, nichukue sijui mapesa yote kitambi hapa duniani niheshimiwe, lakini bado kuna zaidi ya hapo. Sisi tunataka uzima wa milele, kuishi pamoja na Kristo. Shetani lazima atatupinga. Hawezi kutuachilia hivi hivi kila mtu aweze kukaa kwenye wokovu kwa uhuru tu. Lakini kuna mashindano ambayo yako mbele yetu. Kuna ushindani ambao umewekwa mbele yetu na shetani kuhakikisha kwamba wakati wote tuko katika upinzani, wakati wote tuko katika mashindano. Nataka kusema kwamba maisha ya wokovu ni maisha ya vita. Haleluya. Na ukiona umeokoka maisha yako tu yanakaa kwa utulivu utulivu, ujue wokovu wako bado hujadhihirisha mbele ya watu. Mimi nilikuwa na marafiki.
Kwa sababu wakinitafuta kwenye njia zao hawanipati, lazima waniache. Bwana asifiwe. Lakini ukiona umeokoka, ulikuwa na shoga yako mlevi, bado huyo huyo ni shoga yako, ujue bado. Ulikuwa na rafiki yako mlevi, mvuta bangi, bado huyo huyo ni rafiki yako, ujue bado. Kuna hatua zaidi. Ukishaokoka lazima umetangaza vita na yule ambaye hakubaliani na wokovu. Bwana asifiwe. Ukiokoka utakuwa mbali na dhambi, maana wewe unataka kwenda mbinguni. Huwezi ukawa uko karibu karibu na dhambi, karibu karibu na watu wanaotaka dhambi, lazima utakuwa mbali nao. Kama unawapenda wahubirie Injili, wakikubali umewapata, kama hawajakubali basi wewe simama kama ulivyo, utafute ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana.